Now, the Kenyan president and his deputy are set to begin their tour at the coast tomorrow by meeting over 3,000 supporters from the 6 counties. The president will also issue land titles to institutions that are believed to have land wrangles, including the grounds where that event will be happening. Ahead of that tour, our Coast reporter Francis Mtalaki spoke to squatters of Mwakirunge and filed this report.
Since 2013, the Jubilee administration has been issuing land title deeds mainly to the locals, but Sunday's tour will see President Kenyatta issue title deeds to 3 primary schools and for the Serani grounds where the event will be happening. Land belonging to most of the public institutions, including police stations, are said to have been grabbed by private investors.
Kwanza ni Mbaraki Nursery ambayo ni holi ya wananchi, pili ni Mbaraki Primary, tatu ni Serani Primary School. Hizo ndio shule ambazo zilikuwa ardhi zake watu wanajaribu kuzikatakata.
The land issue is a very emotive one for many residents, especially squatters. On this 175-acre piece of land, for example, no one here has a title deed, and for 8 years an Ethiopian private investor has been claiming ownership of the land.
Yeye hakununua, anakuja kutapeli. Achukua karatasi huko, akija hapa asema nimepata title deed. Title deed amepata wapi? Kabla sikujua.
The National Land Commission has tried to intervene, as well as the county government of Mombasa, but up to now, those living here are said to be receiving threats to leave, some of their property destroyed.
Sisi hatutaki umwagikaji wa damu. Ukiangalia hili shamba vile limejaa, shamba zingine zote zile zimejaa namna hii. Na hapa kuna shule, kuna hospitali, kuna misikiti, kuna makanisa. Sasa we mtu akisema ati anakuja kuvunja, yani kuvunja tu, uvunje, we hujui kuvunjwa, unajua kuvunja.
Anavunja vibanda vya watu, manyumba ya watu. Yeye ni Mwarabu, yeye ni Ethiopia. Sisi wenye Mijikenda wenyewe tuko hapa. Babu yangu amezikwa hapa. Ndugu zangu nimezaa nao hapa hapa. Leo anasema ni kwake.
Watoto wangu hawakuweza kurudi shule, ilibidi wakae nyumbani, nguo za shule zimechomwa, vitabu vimechomwa, na pia hata wewe mzazi unashindwa ni hatua gani utaweza kuanza. Sasa hiyo inabidi sasa uingie kuangalia watoto kwanza, na ukifika nyumbani hata hujui utaanzia wapi.
But they are staying put. They claim that this is their ancestral land, and while appreciating that the Jubilee administration has tried to solve the land problem, this is just a drop in the ocean for them.
Mwisho wetu unaenda, lakini tunaangalia future generation, kwa sababu sisi tayari miaka yetu imesonga, lakini wale watoto wetu wanapata matatizo wakiona bulldozer inavunja nyumba yao, ambao mtu alizaliwa akijua nyumba ya baba na mama ndio hii.
Kutokea tuzaa watoto mpaka dakika tatu tumeoza. Kuna watoto 10 niwasomesha university mimi. Mimi tayari hapo nilipo. Yeye anasema shamba la kwake. Ulikuwa yuko wapi hapo? Alikuja paa alishe ng'ombe asema shamba lake. Hapana, hatukubali sisi.
Over 800 families now want President Uhuru Kenyatta to visit this area and solve the land issue if they are to vote for the president. Francis Mtalaki, KTN News,